Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena na kubless kwa exclusive interview. Tuko na Mama Avin Tishi, mbea wa kitani. Kesi ulimiss ni huyu hapa, tunapiga naye story. Mada mezani ni kuhusiana na penzi la Harmonize pamoja na Posh Queen. Unafahamu kile ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Posh Queen amemunfollow Harmonize, Harmonize unfollow Posh Queen. Yaani kila mtu ameamua ashike 50 zake na endelee na maisha yake, au sio? Tunafahamu Harmonize ni mtu fulani hivi ambaye anapenda wanawake wenye mizigo, vitu fulani hivi, lakini sasa tunajiuliza ni kitu gani tena ambacho kimemkuta Konde Boy mpaka ameamua kumwacha Posh Queen. So tuko kwa Mama Avin Tishi hapa, dada wa iyali wa Harmonize, tutapiga naye story. Mama vipi?
Sijarogwa jamani, eh, dada Harmonize ni mmoja tu, ogopeni matapeli jamani. Eh, ndio hivyo tena, kwani kitu gani? Eh, ya kwani watu si wameamua kuachana, wameachana. Nyinyi mnataka nini? Eh, mambo yawe mengi, mnataka mtu aishi naye mpaka wafanane rangi? Eh, maana siku zote watu mkiishi sana, unaambia hata mke na mume mkiishi miaka ikisogea, mnakuja mnafanana sura. Eh, haya mwisho wa siku kakangu tena aje afanane na yule dada. Ah, jamani.
Atakuwa na shape naye.
Ai, uje awe na shepu tena tena, ndugu yangu liwe balaa lingine. Jamani, watu sasa hivi tunaishi kisimpo simpo, sio mnakaa mnang'ang'aniana ili iweje? Yaani kama siti ya daladala, mwingine anapanda mwingine anashuka ili maisha yaendelee. Sasa wewe nyewe mng'ang'aniane mgundue nini? Kwa kama kambwaga kambwaga tu, kwani kitu gani? Alikuwa na wangapi? Eh, kwani wewe Posh Queen yeye kawa nani? Ah.
Kama Harmonize amezembea hivi, aitakia atafute mtoto pale.
Eh, mtoto wapi bwana? Wewe ulifikiri wale wenye maboga yao, wale wanabeba mimba kisimpo simpo. Eh, jamani, yule yupo kimaslahi, ameachana na huyu, atapatikana msanii mwingine ambaye mtu na shapu yake, maisha yataenda. Wewe ulifikiri umesikia wapi wale wanazaa ovyo ovyo? Eh, wanatafuta hela kwanza, muda ukifika watazaa wanatulia. Eh, habari kamili ndio hiyo. Sasa wewe kuachana nani kakangu kumwacha yule Posh Queen kaachwa Kajala.
Kwani kwa mtazamo wako Mama Vintish, kati ya Posh Queen pamoja na Kajala, ipi unasema ni piskali ya kwenda, ni piskali yenye viwango?
Eh, yani mimi Kajala tu kwa kweli. Yaani ukichana damu yangu chwa inatoka tu Kajala, Kajala, Kajala. Kajala jamani mzuri. Yaani mjue kabisa kwamba Posh Queen na Kajala, Kajala ni mkubwa. Lakini ujue kabisa kwamba ile pisi ambayo imesimama. Ujue mimi yule dada nilimuona, yani nyinyi mnachozuzuka wakulungwa kitu kimoja kwamba yule ana tumbo jembamba sana kaa dondola. Lakini angalieni viwango la lile tumbo. Eh, kama unaweza kusema yule mama mjamzito alozaa, sasa tumbo limerudi ndani limelegea kama ngozi za mzee. Yaani
Ndio nani hiyo? Ndo Posh Queen.
Eh, Posh Queen tumbo lake kwa kweli bwana alivutii. Hata kama maana kuna mpinzani wangu mmoja siku akanambia wewe nini Mavintishi?
Una tumbo kubwa kama una mimba.
Unaongea sana. Posh Queen yule mtoto ukimshika hivi anashikika. Wewe kaka taratibu wewe. Shabiki yangu anajijua mwenyewe. Alisema kabisa we mama Vintishi unaongea sana. Posh Queen ndo habari ya mjini, mtoto ukimshika kiuno kinakutana kati wewe. Watu hata kama ile mindonga hivi mwanaume ukiamua kuhangaika nalo unahangaika nalo tu. Kitu gani? Eh, Kajala mzuri. Kwanza tumbo lake, kitovu chake. Yaani unaweza kusema kama hajazaa. Eh, yaani unaweza kusema kama sio bibi. Eh, mimi bwana ndo nikubali. Kwanza mimi mavoachana shangwe tu.
Hivi unafikiri Mama Vintishi, kwa nini mapenzi ya mastaa ya dumu? Na watu waitegemea kwamba Posh Queen pamoja na Harmonize watadumu kwa muda mrefu, kwa sababu Harmonize amejifunza kuna mahusiano mengi hapa, anaweza akatulia na akao. Unafikiri kwa nini mapenzi ya mastaa yadumu?
Yaani ambacho hujajua mimi mwenyewe hapa nimiliki hela zangu. Alafu nakutana na bwana ana hela, lazima tusumbuane vichwa. Sijui umenielewa. Kutokana wewe star, mimi star, ulifikiri nini kinavyotokea? Hakuna heshima, hakuna nidhamu, itokee sana. Kama huyo Nande na mume wake wale nini, ni mtu ambaye anajua kabisa na play part yake kwamba huyu ni mume wangu, hajalishi star, mimi star, lakini mume atabaki kuwa mume. Lakini kwa hapa ambao hivi wasumbuane nini? Umenibwaga tunabwagana tu, lakini kwa sisi huku Uswahilini unakutana mtu kama vile maskini star, hata akimiliki hela ya samaki tu, nani asubuhi kanywa chai ya maziwa, mchana ugali samaki, jioni bobo wa maharage, unamheshimu. Sijui umenielewa. Lakini sasa wale waheshimiane ili iweje? Na ndio maana asilimia kubwa mapenzi ya wasanii yanakatika kama umeme wa TANESCO tu njwe, kila mtu anaangalia chaneli yake.
Okay. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba maybe Posh Queen alikuwa analinga na shape lake, anamwambia Harmonize usinizuzue mimi, wanaume ni wengi hapo, ana request tu.
Sasa kwanza ndugu yangu, we mwenyewe umeona ule mzigo ule mtoto. Sio kusema nimekukubali dada, hapana, najaribu tu kusifia kidogo. Lakini mimi wala hujaningia kwenye moyo. Kwenye wifi kabisa mimi aka. Lakini tukiangalia yale maboga tena, hamna mwanaume ambaye apepesi macho, lazima mwanaume anavurugwa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo yeye asitegemee kakangu kwamba kambwaga yule kwamba atakuwa mpweke. Swala hilo gumu. Asilimia kubwa wanaume wa Kitanzania wanapenda yale madude. Itokee sana sisi wanatupenda unamba shepu kama tumedondoka na mwali bafuni. Ndio itokee. 10 kwa mmoja.
But screen.
Mwanaume mwingine mwenzangu yeye angalii makalio, yeye anachoangalia tu aga mmependezana, afu ambacho hujui. Tulodondoka na mwali bafuni.
Unajitetea, unajitetea.
Njema.
Unajitetea.
Sasa mimi nataka mzigo kama ile. Dawa sizijui za Kichina huko. Si ningeenda tu huko zangu huko nikafanywa surgery nikirudi na mimi mjini nitambe. Haya sasa Mavintishi ndo nishati ya ile miboga yangu huko. Ya ungo ya kweli tena nishaenda kupigwa misindano yangu, nikija kakangu tena atanitaka. Haya udugu si utakufa tena. Kaka mwenyewe anapenda mambo yale. Kuna nini jamani? Sisi tunajiamini, hawa wenye flat zetu sikrini hatujali wala hatuvoi. Sijui umenielewa, tunapendwa kama wanavyopendwa wao.
Mama Vintishi, hebu tupe zile za ufukunyuku ufukunyuku. Kilichosababisha kati ya Harmonize pamoja na Posh Queen waachane ni nini?
Jamani, nasikia walienda kwenye party siku ya nini, Yanga Day, kitu kama hicho. Ombea mimi huyu jamani. Si Yanga yule.
Kwenye party kaweje?
Tulia sasa. Wewe unanioji mimi, tulia kwanza. Tuliza mtoli, nyama zipo chini kaka.
Ongea.
Subiri nimalize kujisadia ndo nichambishe vipi babu? Jamani, ile siku ya Yanga Day, kaka yule pale kaenda kufanya vurugu zake, mwisho wa siku wameenda kwenye party na mpenzi wake. Kaka yule akatupo jukwani ana perform, sijui ana perform, anaimba. Basi chilogi kuchapia jamani. Anaimba. Kumbe anaimba macho yote ipo kwa bebi wake pale chini, unaambiwa sijui dada yule kamiminiwa waini na bwana. Kaka yule ndo kacharukwa. Kama chizi kaona ndugu zake na lazima ucharukwe. Mimi mwenyewe kakaangu wala sio kusema kwamba na nani namsagia. Kutokana mtoto wa kike ambaye unajiheshimu umeenda baa na mtu wako. Ya kazi gani mtu anakuletea kinywaji? Kwani wewe bwana wako mpaka mnaendelea sehemu hela kukununulia kinywaji kakosa? Jamani, wanawake ifikie hatua tubadilike. Haya, wakagombana kaacha hapo. Anatoka nje, mtu anamuita tena, wewe Poshi. Wewe ulifikiri yule kaka ana moyo gani? Ana moyo gani? Sasa najua kabisa hii kumbe hii miboga yangu hii kumbe kuna watu. Kutokana mpaka mtu anakuita jina lako jamani, kwamba kaka mkubwa kipindi anaimba alimuona yule bebi wake anamiminiwa whisky. Au mbea nipo vibaya jamani, au nimeatunga? Kamiminiwa whisky sijui. Mimi sielewi habari ya whisky jamani, au niseme pombe. Kutoka nje kuna mtu akamuita, ndio yule kaka kitondo nini cha kupanic ndani umenionyesha dharau. Ina maana mpaka mimi nakuleta hapa hela ya kukununulia kinywaji sikuwa nayo. Ndo hapo swala lilipoanzia kufika, kila mtu kafuta picha za mwenzie. Jamani, huo ujinga. Kwa nini mnafutiana picha? Keni iwe kumbukumbu. Sasa kwa nini eti watu mnaachana? Ni mapenzi ya wasanii bwana. Mkiachana mnafuta tatu, mkiachana mnafuta na picha. Mbona sisi tunaga mambo hayo? Yaani unabaki nazo tu picha unazibandika ukutani. Lakini hao wenzetu wana roho gani? Ina maana unapoanza kufuta picha za mwenzio, ina maana bado unampenda. Kwa hiyo ina maana unapomwangalia unaumia. Alafu maisha yako hivyo unaziacha tu family life. Kwani kitu gani jamani?
Harmonize bado anampenda Posh Queen eh?
Wote wamefutiana picha wanapendana. Si kila mtu kafuta picha sijui kwenye akaunti yake. Mimi tena nikufute wewe, wewe unifute mimi. Si bado tunapendana?
Okay. Hebu tumshauri Harmonize sasa afanye vipi baada ya kupigwa kibuti na Posh Queen? Alikuwa anatamba mjini na demo.
Yule ana hela. Yaani ambacho hujajua mimi simpondi kakaangu. Yaani mimi Mimi nasemaje, yule ana hela.
Tumpe ushauri.
Alafu wenye maboga wengi tu mjini. Kwa hiyo yeye binafsi Posh Queen asije akajiona kwamba kwa kaka yetu ndo kamkomoa. Hapana jamani. Wenye yale malazi mbona wapo wengi tu. Wala kakangu asijali wala hasiwaze. Na kacha wangapi? Kacha wangapi? Na mimi ushauri wangu kwa Harmonize, kama mimi dada yako Mbea Kichane patikana Uswahilini huku, fanya mpango tu mrudie Kajala. Basi kwani Kajala si yupo single au yupo kwenye mahusiano jamani?
Mbea sijalidukua bado. Mrudie Kajala, maisha yaende. Kwanza ndo mliendana bwana. Mkipanda vibaskeli, mara mkienda kwenye mazoezi mnaendana. Na yule tofauti jamaa. Niwe tu mkweli nsiwe mnafiki.
Sema kakako kama anafeli hivi, eh? Kwa Kajala hajaacha mbegu, kwa Posh Queen hajaacha mbegu, yani kwa Sala, kwa Brianna, yani azalishi tofauti na kakako Diamond, yeye useme wote anaacha watoto.
Diamond mkuki wake pambe. Jamani, ni jamani mdomo huyu, jamani mdomo huyu mwandishi ananichokonoa. Jamani inategemea. We mtu mpaka anataka yale maboga tu, yeye sifa yake kutaka maboga. Wewe unajua wewe anashughulika na nini? Haya watoto watapatikana kwa staili gani? Maana mtu ndo anataka hivi tena. Huyu ananitafuta niongee jamani. Mtoto atapatikana kwa njia ipi? Mtu yote anayependa maboga yale ana matatizo yake binafsi. Tuwe tu wa kweli. Kwa staili hiyo usitegemee kwamba utapata nini, utapata mtoto. Kutokana naelekea kakangu naye mchezo wako haulizishi. Mimi sitaki kuongea sana, kuna BASATA. Lakini mzee Diamond pengine anaenda njia ile ambayo Mungu kahalalisha, ndo maana kila anapogusa mtoto tunasubiria tu bado kwa huyu ndugu yangu mimi huyu.
Zuchu.
Lakini kakangu mimi namsifu, kila mtu anadate naye anamwachia chata. Kila mtu anadate naye. Kwa hiyo wewe hata ukifuta picha zake kwenye akaunti utakuwa umejisumbua kutokana na chata kakuachia nayo nyumbani kwako. Sijui umenielewa?
Harmonize anafeli.
Anafeli, wewe unafuta mipicha wewe si chizi, bora tu hata at least unge nani huko ungezalisha angefuta picha, lakini picha mtoto ipo. Tuona angemnyonga. Lakini mimi namkubali Diamond bwana, mnye mkifuta picha nini? Ukienda huko sijui Tifa, ukifika huko sijui Nila, ukifika huko sijui nani, sijui nini. Watoto zile pale. Haya, kama mnajua zafuteni na watoto. Kwa hiyo kakangu binafsi anafeli kuchagua hayo malazi, na hayo malazi utafikia hatua mpaka utazeka una mtoto. Maana sana kitoto kile cha kike yule, na hata sina uhakika kawa kwetu yule. Ninyamaze tu ninywe maji ya baridi basi.
Umechanganyikiwa tena, mara umpe ushauri Harmonize, mara umponde.
Mimi nimevurugwa unaambiwa bwana, ukweli tu tuongee jamani. Kakangu muda mwingine acha nimkanyage tu. Dada ka dada mimi nakukanyaga, badilika. Yule mzungu watu pengine hata ndo hata kidogo ungewekeza pale. Tuongee nini au ndo tuongee vile? Tukupatie mizizi tena. Inawezekana. Inawezekana kidogo kapunguza, pengine zimepungua pungua, hazina uzito ujazo. Haiwezekani. Mimi yule mtoto wa kike aka.
Kuna darubini zako umepima?
Nishachunguza, nishafikiria kaka. Yaani inawezekana ukajiona mwenyewe lijali, kumbe hamna maajabu, point zero.